One of the strong message yenye tulikuwa tunashiriki mahali hapa, na wakati tulikuwa tunashiriki ule ujumbe, ndani ya moyo wangu niliona nikiwa nimeshawishika sana, na niliona kwamba kuna kitu ambacho tunajifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ama niliona kuna mahali ambapo tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunajifundisha kwamba ilifika mahali Mungu akamtuma Jeremiah. Na sababu kubwa Mungu kumtuma Jeremiah katika nyumba ya mfinyanzi, kuna kitu Mungu alikuwa anataka Jeremiah akione. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia, nataka ushuke uende katika nyumba ya mfinyanzi, na utakapofika kule kuna kitu ama kuna maneno nataka kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Jeremiah alienda kwenye garagara ya mfinyanzi, alichokutana nacho ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alimpata mfinyanzi akifanya kazi yake kwa magurudumu, na mara tu alipokuwa pale chombo kikaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba Mungu kuna kitu alikuwa amejaribu kuzungumza pale awali, lakini hawakuwa wanamuelewa wala hawakuwa wanamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mwalimu wa leo ambaye vile amefundisha asubuhi ya leo, tunakuja kanisani tunapata mafundisho, tunaimba, tunamuomba Mungu, lakini at the end of the day tunapotoka pale kwa mlango tunaanza kusema mimi niko tu vile vile, mimi nakuanga hivyo. Acha nikwambie mpendwa, ule mtu ambaye atabaki kuwa vile vile leo, kesho na milele ni Mungu peke yake. Lakini sisi wanadamu ni watu ambao tunafaa kubadilika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kitu ambacho mwalimu amekuwa akifundisha asubuhi ya leo, kama ulikuwa umekusudia kuja kanisani asubuhi ya leo na ukaweza kukutana na hilo neno, naamini ya kwamba kuna picha unaanza kuiona ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa ulikuwa umeingia kanisani tu kwa sababu ya by the way watu vile wanaenda kanisani. Lakini kama ulikuwa umekuja kanisani kwa kusudia siku ya leo, nimeenda kanisani na nataka kukutana na Mungu, kwa hakika kuna kitu ambacho kinaanza kugrow, kuna kitu ambacho kinaanza kumea ndani ya mwili wako, ndani ya akili yako na ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akamtuma Jeremiah, nataka uende katika nyumba ya mfinyanzi. Huyu mtu ambaye anatumwa aende katika nyumba ya mfinyanzi hakuwa ni mtu wa kawaida, ila alikuwa ni nabii mkubwa sana katika prophetic office. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Mungu angetaka kuongea naye kwa njia ya siri, angeshusha tu unabii juu yake, angeshusha tu neno juu yake, na iwe ni baina yeye na Mungu. Lakini sikiliza kile kitu anamwambia. Anamwambia nataka ushuke uende katika garagara ya mfinyanzi, na utakapofika katika garagara ya mfinyanzi kuna kitu nataka ukione, kuna maneno nataka kukupa, kuna maneno nataka kushikishisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati alifika pale akapata huyu mtu akifanya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mara tu alipokuwa pale kile chombo kiharibika. Biblia inasema mfinyanzi alitumia huo udongo kutengeneza chombo kingine. Kuna kisasi chenye Mungu anakitafuta. Sio tu kisasi ambacho kitakuwa kinaingia kanisani, lakini kisasi ambacho kitakuwa kitachukua majukumu ya Mungu, majukumu ya kanisa na kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. It's high time for us to take the church responsibility and to run with it. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu watu watakao kuwa tunaingia kanisani na tunaondoka. Sio wale watu tutakuwa tunakuja kanisani kwa sababu ya mavazi. Si wale tu watu tunakuja kanisani kwa sababu sisi tuna pesa, tunataka kuonyeshana vile tunaweza tukatoa. Sio tu wale watu ambao tutaingia kanisani kwa sababu sisi tunaimba sana, tunataka tuonekane hapa mbele. Sio wale watu watakaoingia kanisani kwa sababu wanajua kuhubiri, tutaonekana hapa mbele tukihubiri. Sio wale watu watakuwa wanaingia kanisani kwa sababu wao ni manabii, watakuwa wanatoa unabii. Lakini Mungu anatafuta ule mtu, ama Mungu anatafuta nabii ambaye atatoa unabii ambao Mungu amemwambia, wala hatasema ya kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako. Mwambie karibu kwa ibada ya leo. Hiyo imekuwa ni introduction na imekuwa ni summary ya kile kitu tulikuwa tunajifundisha Jumapili iliyokuwa inapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo ulikuwa umesahau, naamini ya kwamba unaanza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo kuna kitu nataka tuendelee tu vile vile tulikuwa tunajifundisha kuhusu kuingia katika nyumba ya mfinyanzi. Hivyo hivyo Nataka tuendelee nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kikubwa zaidi, huo ni muziki tu ambao tulikuwa tumeweka, lakini sasa tutakuwa tunaanza kuendelea tukisonga. Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka kuangalia wakati Mungu anakuleta kanisani, baada ya wewe kuvumilia, baada ya wewe kupitia hiyo changamoto zote, baada ya kupita kwa hiyo chango ambayo umepitia na ukaweza kufaulu, Mungu akakufanya kuwa chombo katika nyumba ya Mungu. Ni nini anaanza kukifanya? Bwana Yesu asifiwe. Mtu afungue nami Isaya 54. Isaya 54. Isaya chapter 54 verse 10. Isaya 54, nataka usome tu mstari wa 10.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Isaya 54 mstari mdogo wa 10 inasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema
Akurehemuye.
Bwana akurehemuye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Mungu anakutoa kule nje, wakati Mungu anakutoa kwa ule mchanga ambao si mchanga unaweza tengeneza jombo, akakuleta katika karakana ya mfinyanzi, cha kwanza anakifanya baada ya kuvumilia, baada ya kupitia zile changamoto, baada ya kuweka kwenye gurudumu na ukazungushwa sana, baada ya kuwa udongo na ukafinywanga, ukapitia hayo yote ambayo umeyapitia, na baadaye akacha akatengeneza chombo. Bwana Yesu asifiwe. Kile anakifanya, anaanza kuondoa vizuizi ambavyo viko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaanza kutengeneza njia zako. Anaanza kuondoa zile milima ambazo ziko mbele ya maisha yako. Anaanza kuondoa zile vilima ambazo ziko mbele ya maisha yako. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye tayari Mungu ametengeneza njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inafanyika kwa wale watu ambao wamevumilia, kwa wale watu ambao wamekubali kupitia katika jangwa, kwa wale watu ambao wamekubali hata kulala njaa, lakini hawamuasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unatoka kule nje na ukaingia katika nyumba ya Mungu, kuna vitu vingi sana huwa vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu inahitaji uvumilivu, inahitaji mtu ambaye amekusudia kuweza kumkumbatia Mungu, inahitaji mtu ambaye amekusudia kwamba mimi maisha yangu nimeyabadilisha na nataka kuenenda na mtazamo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu baada ya kukutengeneza akatoa chombo. Kwa hivyo anaanza kuondoa vitu ambavyo vinaweza kuwa vizuizi mbele ya maisha yako. Kwa hiyo Biblia inasema ataondoa vilima, ama vilima vimeondolewa na milima imeondoka. Kwa hiyo wewe njia zako zimeanza kuwa ni njia ambazo zinapitika, ni njia ambazo zinaanza kupitika sasa. Kwa hivyo wewe unaanza kutembea kwa nuru ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutembea wakati Mungu amekuwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulikuwa tunashiriki hili neno Jumapili iliyopita, tulisema ya kwamba kuna wale watu ambao Mungu anawatoa kule nje, anapowafikisha katika karakana ya mfinyanzi, wanapowekwa kwenye gurudumu wasungushwe, wanaona sasa wamechanganyikiwa, hawaelewi wanatoka wapi, wanaelekea wapi. Kwa hiyo wanaanza kuondoka katika mikono ya mfinyanzi. Na watu wakiondoka katika mikono ya mfinyanzi, wanaondoka kama ule udongo bado ni mbichi. Kwa hivyo udongo unakauka ukiwa nje ama ukiwa pembeni ya mikono ya mfinyanzi. Huu udongo unakauka ukiwa kwenye shape mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuwa na shughuli ya kuweza kutengenezea njia, kwa sababu tayari wewe uliondoka katika mikononi mwake kabla hiki chombo hakijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaanza kushughulikia tu wale watu ambao tayari wamevumilia kupitia ambayo watakayoyapitia, lakini mfinyanzi aweze kukamilisha chombo. Na Biblia ikatuambia kwamba hata kama Hicho chombo kitaharibika kikiwa mikononi mwa mfinyanzi. Mfinyanzi atatumia huo udongo kutengeneza kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wakati tunaokoka kuna vitu ambavyo vinaharibika ndani ya maisha yetu. Huenda ikawa baada ya kuokoka unashangaa. Ulikuwa na mke, mke anafunga vitu anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kumkumbatia Mungu, kubadilika kuweza kumkumbatia Mungu, unashangaa mume ameondoka. Unashindwa ni kipi kinafanyika sasa katika hii maisha. Kwa nini niamue kuchukua mienendo za Mungu? Kwa nini niamue kuchukua njia za Mungu? Na hivi ndio vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mfinyanzi aliona vyema kuweza kutengeneza chombo kingine. Kwa hiyo wakati hiki kitu kinaharibika, wakati kazi inaharibika, wakati kazi inaisha, wakati wewe uko mikononi mwa mfinyanzi, Mungu anakupa ingine kushinda ambayo ulikuwa unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu ambao wanavumilia, ndio Isaya anasema Mungu ameondoa milima mbele ya maisha yako na akaondoa vilima mbele ya maisha yako. Kwa hivyo huyu ni Mungu ambaye anakurehemu. Tayari baada ya wewe kuwa chombo, anaanza kuondoa vile vitu ambavyo anaona vitakuwa vizuizi katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaanza kuondoa vile vitu ambavyo anaona vitakuwa vizuizi katika maisha yako, kwa hivyo unaanza kutembea katika njia zake, unaanza kutembea katika nuru yake. Mungu anakuwa tayari kukupa assignment, kukupa majukumu ambayo mwenyewe alikuwa amekuitia. Maana baada ya kutengeneza hiki chombo, lazima atakipa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio aweze kukipa kazi, lazima atengeneze njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio aweze kukipa assignment, lazima hizi njia aweze kuzitengeneza. Na wakati anatengeneza hizo njia, wewe unaanza kutembea katika nuru yake, unaanza kutembea katika njia za Mungu. Unashangaa vitu vinaanza kufanyika ndani ya maisha yako. Unaanza kudevelop interest ya kuweza kuimba, unaanza kudevelop interest ya kuweza kuhubiri, unaanza kutengeneza ile tamaa ya kuweza kuja hapa na kuwa muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio assignment yenye Mungu anaanza kuweka ndani mwako. Hilo ndio jukumu lenye Mungu anaanza kuweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote inafanyika tu wakati umevumilia na mfinyanzi akatengeneza chombo ndani mwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Mungu kufanya hivi vyote, anaanza kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Anapotengeneza njia zako, anaanza kukupa majukumu. Haya majukumu wakati anaanza kukupa, unaona yenyewe hapo awali ningekuwa ningeifanya vizuri, lakini hata sasa bado naifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa, unaona hata kama kuna kitu amekupa lakini hauoni uzito. Unashangaa, unaanza kuchukua mic, unaanza kuimba, hauoni kama kuna kitu kinakusumbua. Unashangaa, unachukua mic, unaanza kuhubiri, unaona kila kitu kinafanyika, unashindwa ni kipi kinafanyika. Kuna jukumu lenye Mungu ameweka ndani mwako.
Amina.
Na hii kitu hakiwezi fanyika ama hakiwezi endelea wakati wewe umekaa chini. Unashangaa moyo wako unaanza kuwa na uzito, ama moyo wako unaanza kuwa na kutamani kile kitu chenye Mungu mtu anafanya katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Nehemia yeye ndiye alijenga ukuta wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema Nehemia hakuwa architecture, hakuwa na taaluma yoyote. Badala yake alikuwa ni mtu ambaye hata hangeweza kujulikana hata kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kazi ambayo alikuwa anaifanya alikuwa ni kuosha kikombe ya mfalme na kumpa mfalme divai. Hiyo ndio kazi alikuwa anaifanya. Kwa njia nyingine, huenda ikawa alikuwa kama mchakazi wa nyumba tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, kuta za Yerusalemu zilipoanguka, majibu ya kuta za Yerusalemu zilikuwa ndani ya Nehemia. Pamoja na kwamba hana chochote, hana taaluma yoyote, ni mtu ambaye kazi ambayo anaifanya haina title, lakini angalia kile kitu kinafanyika. Na nchi ile Biblia inasema ni nchi ambayo ilikuwa inaheshimika sana kwa kuwa ilikuwa imeweka makaburi za mababu zao. Kwa hiyo ni nchi ambayo ilikuwa inaheshimika sana. Ni nchi ambayo ilikuwa na mapolisi, ni nchi ambayo ilikuwa na architecture, nchi ambayo ilikuwa na maengineer, nchi ambayo ilikuwa na watu wakubwa wakubwa. Lakini baada ya kuta zake kuanguka na malango yake kushika moto, hakuna mtu yote alikuwa na tatizo. Biblia inasema baada ya Nehemia kusikia hizo habari, alilia sana. Alilia sana, akaomboleza sana, akafunga, akaomba sana. Akatoka akarudi kazini. Aliporudi kazini, akampa mfalme divai.
Alipokuwa anaenda, mfalme akamwambia Nehemia, mbona hauko sawa? Mbona hauko sawa? Nikikuangalia wewe sio mgonjwa, lakini hauko sawa. Nini kinafanyika? Akageuka akaambia mfalme, moyo wangu unashindwa kutulia. Moyo wangu unashindwa kutulia wakati naona kuta za Yerusalemu zikiwa zimeanguka na malango yake kushika moto. Bwana Yesu asifiwe. Inafika kipindi pamoja na kwamba kuna kitu yenye Mungu ameweka ndani mwetu, hiki kitu hakiwezi kupa comfortability wakati mambo hayaendi sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wameitwa katika huduma mkubwa mkubwa, wakiona watumishi wa Mungu wakiharibu neno la Mungu ndani ya mioyo zao wanaumia.
Yes.
Kwa sababu hilo neno la Mungu ndio liko ndani ya mioyo zao.
Amen.
Hiyo ndio assignment yenye Mungu ameweka ndani mwao. Kwa hivyo kile kitu kikiharibika ndani mwao wanaumia, wanalia sana. Lakini unashangaa kuna mtu ako kando yako hakuna kitu kinamsumbua. Unashindwa ni vipi huyu mtu, kwani haoni hii kitu ambacho kinafanyika?
Amen.
Na ndio maana Mungu anapokuita akakuleta katika nyumba yake, akakufinyanga, akatoa chombo, kuna majukumu ambayo anaanza kupa.
Amen.
Kuna majukumu ambayo anaanza kuweka ndani mwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa tuko sisi wote kanisani, lakini kuna mtu mmoja madhabahu inamsumbua, haijang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Akiangalia haya madhabahu anaona hapana, hii haijang'ara, haijafika hiyo level naitaka. Kwa nini? Mungu akakuita katika ile eneo. Sisi zote tuko hapa lakini hakuna kitu tumekiona, lakini kuna mtu mmoja tu peke yake ndiye ameona madhabahu hayako sawa.
Amen.
Kwa nini sisi zote hatujaona? Sote tuko kanisani, kwa nini sisi zote hatujaona? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio majukumu Mungu anaanza kuweka ndani mwetu. Hivyo ndivyo vitu Mungu anaanza kuviweka ndani mwetu. Tunataka tufungue maandiko. Nataka kujua kipi chenye Mungu anakifanya baada ya kuweza kutufanya sisi chombo, na baada ya kuweza kutoa vizuizi mbele ya maisha yetu, baada ya kuondoa milima mbele ya maisha yetu, ni kipi chenye Mungu anakifanya? Nataka ufungue Joshua 13, soma mstari wa kwanza. Joshua 13 mstari wake mdogo mmoja.
Maandiko inasema hivi katika Yoshua 13 mstari mdogo wa kwanza inasema, basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Mungu kuweza kufanya kazi yake ndani ya maisha yetu, baada ya sisi kubali Mungu akafanya kazi ndani ya maisha yetu na akaweza kuondoa vizuizi ambavyo anaona vitakuwa vizingiti katika njia zetu za wokovu. Kwa hivyo Mungu anaanza kuachilia assignment ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa enzi zile. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Musa kuondoka, Mungu akamuinua Yoshua. Ambia Yoshua, wewe umekuwa mtumishi wa mtumishi wangu na umekuwa mwaminifu kwake sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mtumishi wangu amekufa, nataka uingie katika kiatu cha mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yoshua anainuliwa baada ya Musa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia Yoshua, najua yenyewe miaka yako imeenda na umekuwa mzee na kuendelea sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kimoja nataka ukifanye. Pamoja na kwamba umezeeka, pamoja na kwamba miaka yako imeenda, pamoja na kwamba hautakuwa na nguvu ambazo nilikuwa nazihitaji, lakini kuna nchi nyingi sana bado hazijamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli huenda ikawa tukiangalia ndani ya wokovu wetu tumekaa sana. Tukiangalia ndani Ya maisha yetu wakati tumemjua Mungu tumekaa miaka mingi sana. Lakini huenda ikawa kuna vitu ambavyo hatujavifanya. Unashindwa vile mwalimu alikuwa anasema. Umekaa miaka nenda miaka rudi. Wewe umekuwa tu ni muumini wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama wewe ni programu, umekuwa ni programu miaka nenda miaka rudi. Kuna wale watu ambao hawajainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna hiyo stagnation yenye iko pale, hakuna growth yenye iko inafanyika katika hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu anamwambia Yoshua, pamoja na kwamba miaka yako imeenda na kuendelea sana, lakini kuna nchi nyingi bado hazijamilikiwa. Na hii assignment siwezi kupewa mtu mwingine, ni wewe ambaye niko nakupa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kujua kwamba miaka zako zimeenda, lakini kuna kitu nataka ukifanye. Hizi nchi ambazo hazijamilikiwa nataka ufanye kazi ya kumiliki hizi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua angekuwa mtu wa kawaida, angeweza kupea Mungu excuse. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuambia Mungu, nilipea kazi kuongoza wana wa Israeli. Mahali Musa aliachia nikaongoza nikafikisha. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ulinipa nikafanya nikafikisha hapo, na kwa hivyo hiyo ndio kikomo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu wakati anakuita anajua vizuri wewe sio asha, lakini anakuita anakuambia nataka uwashe mahali fulani. Unasema hiyo sio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu kabla ya kumuinua Yoshua aliangalia, akaona vile Yoshua alikuwa loyal kwa mkubwa wake ambaye alikuwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Vile alikuwa mwaminifu kwa Musa, akamwambia kwamba wewe umekuwa mtumishi wa mtumishi wangu na umekuwa mwaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona saa zingine kanisani unapewa majukumu, unaanza kusema majukumu ambayo nimepewa hayo si ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Je, si ni waaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati amekutoa kule nje akakuleta katika karakana ya mfinyanzi, kuna vitu anaanza kuvifanya. Na vitu ambavyo anavifanya lazima ndani ya mioyo zetu tukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti nyingi ukianza kuuliza kila mmoja hapa, kuna wale watu ambao wamenikaa na Mungu. Na Mungu amejaribu kuwaongelesha. Huenda ikawa sio wewe ambaye Mungu alikuongelesha juu ya maisha yako, lakini kuna mtu ambaye Mungu alimuongelesha juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikuja akakuzungumzia akakwambia, mimi naona hivi na hivi na hivi na hivi, ulimwambia enda ukaone tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hao watu. Rudi, Mungu akakuongelesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kimoja nataka kuhakikishia. Hakuna siku hata moja prophecy itakosa kutimia. Hakuna siku hata moja unabii utakosa kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Mungu ameongelesha mwingine kwa niaba ya maisha yako, wakati anakuambia ni jukumu lako wewe kuchukua nafasi na kuweza kuomba katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni jambo mbaya, unachukua nafasi ya kuweza kuomba Mungu aweze kuondoa hilo jambo mbaya. Lakini kama utalipuuza, hiyo kitu itafanyika. Na itafanyika hivyo hivyo ulikuwa umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anamwambia Yoshua, najua umezeeka, najua miaka yako imeenda, lakini kuna vitu nataka uvifanye. Kuna nchi nyingi bado hazijamilikiwa. Haya, hiyo jukumu ya kuweza kumiliki hiyo nchi hakuweza kupea mtu mwingine. Kulikuwa na watu wengi ambao Mungu angepea hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na watu wengi ambao Mungu alikuwa anapenda angeweza kusimama nao na waambie, kwa hivyo mtumishi wangu Yoshua amefanya kazi, miaka yake imeenda na amezeeka sana. Kwa hivyo sitampa assignment nyingine. Nataka akae chini apumzike. Wewe sasa nyinyi ambao mmesalia, nataka mfanye hiyo kazi. Lakini angalia chenye Mungu anafanya. Anamwambia Yoshua, najua miaka yako imeenda. Na Mungu, hata Mungu pia anajua Yoshua amezeeka, miaka yake imeenda, lakini bado kuna majukumu ambayo Mungu anaachilia ndani mwake. Anamwambia kuna nchi ambazo hazijamilikiwa, na hizi nchi kumilikiwa kwake ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majukumu ambayo Mungu ameweka ndani mwetu. Baada ya kutoa duniani, baada ya kutuleta katika karakana yake, akatoa vizuizi mbele ya maisha yetu, akatoa milima mbele ya maisha yetu. Kwa hivyo kuna majukumu ambayo anatupa, na hii majukumu ya kuweza kumiliki vile vitu ambavyo viko kanisani. Tukasema ya kwamba mtumishi mzuri ama Mkristo mzuri anapoingia katika nyumba ya Mungu, anachukua Majukumu na anaanza kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa sisi kuanza kuchukua majukumu ya kanisa. Ni wakati ya sisi kuweza kusimama katika pengo na kuweza kusimama kusema ya kwamba tunajua kwamba kuna watu ambao wanainuka kinyume na makanisa zetu. Kuna watu ambao wanainuka kinyume na kanisa letu. Kuna watu ambao hawataki kanisa likazungumze katika mji. Lakini wewe wakati Mungu amekutoa katika dunia akakuleta mahali hapa na akakupa majukumu, huenda ikawa amekupa jukumu la kuwa muombezi, huenda ikawa amekupa jukumu la kuweza kuimba, huenda ikawa amekupa jukumu ya kufundisha. Lazima usimame katika pengo na kuweza kutetea kanisa katika mji. Kwa nini kanisa lipigwe vita katika mji wakati Mungu ametupa hayo majukumu? Kwa nini kanisa liteseke katika mikononi mwetu? Kwa nini kanisa lihangaishwe wakati sisi tuko na Mungu ameachilia majukumu ndani mwetu? Baada ya kututoa duniani akatusimamisha, akatuweka mahali tumefika sasa hivi, akatoa vizuizi mbele ya maisha yetu, akatoa milima mbele ya maisha yetu, tukafika mahali tumefika, akatupa majukumu ya kwamba nataka usimame katika pengo, nataka usimame kwa sababu ya maisha ya wengine, nataka usimame ni kwa sababu ya ndoa za watu wengine, nataka usimame ni kwa sababu ya huduma ya watu wengine, nataka usimame ni kwa sababu ya wokovu wa watu wengine. Lakini sisi tumesahau sauti ya Mungu, tunaanza kufanya mambo yetu, badala yake tunasimama tunaanza kucheka wengine wakianguka. Sikiliza, kuna eneo lenye Mungu ametuitia, na ndio tuweze kufika katika hilo eneo, lazima ndani ya mioyo yetu tukubali, lazima ndani ya maisha yetu tuweze kupanua akili zetu, tuweze kujua ni nini Mungu anazungumza juu ya maisha yetu. Kama Mungu akaniita kunitoa kule nje, ni nini anataka nifanye katika nyumba yake? Ni nini anataka nifanye katika huduma ambayo ameachilia ndani mwangu? Kuna kiwango cha Mungu anatupeleka, lakini wakati tutakaa chini tuweze kuangalia tu, tuweze kutumia macho, hakuna kitu kitafanyika. Lazima tuinuke na tuweze kumface mfalme. Lazima tusimame na tuweze kumwangalia Mungu. Tuulize Mungu, pamoja na kwamba umeniita ukanifikisha mahali nimefika, ni kipi umeweka ndani mwangu? Kwa hivyo nataka kusimama katika pengo ni kwa sababu ya maisha wengine. Nataka kusimama katika pengo ni kwa sababu ya umuji. Nataka kusimama katika pengo ni kwa sababu ya hili kanisa. Badala yake Mungu wakati anatuinua, tunakuwa ni wale watu tuna ubinafsi. Tunaangalia tu maisha yetu, hatutaki kuangalia maisha ya wengine. Na ndio maana wakati mwalimu wa kwanza amekuwa akifundisha, akauliza wazee, wazee mko wapi? Kwa nini hawa vijana hawachaongeleshwa? Kipi kinafanyika? Ina maana kwamba hawa wazee wana ubinafsi. Na wakati wanakuwa na ubinafsi, hivi vitu vinabaki vikiwa stagnant, hakuna kitu kinakuwa. Kwa hiyo Mungu wa kawaida kutoka kule nje, kama wewe mzee akakuleta katika nyumba ya Mungu, kuna majukumu ambayo amekupa, akakufanya kichwa, akaachilia majukumu ndani mwako, na majukumu ambayo amekupa ni kusababisha hiki kizazi kikue. Na kanisa ambayo haina vijana, hiyo ni kipanda wala sio kanisa, kwa sababu hakuna mahali inaelekea. Kwa hivyo ni jukumu ya wazee kusimama katika pengo, kuweza kukurumu hao vijana, kuweza kuwasimamisha na kuweza kuwaonyesha njia zenye Mungu anastaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinasalia sisi kumiliki. Baada ya Mungu kutuita, baada ya Mungu kutufikisha bado tumefika, baada ya Mungu kuondoa vizuizi mbele yetu, baada ya Mungu kuondoa milima mbele ya maisha yetu, kuna miji mingi bado hazijamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatutasimama kwa pengo kwa sababu ya hao vijana, na kama hatutasimama kwa pengo ni kwa sababu ya hii ndoa, na kama hatutasimama kwa pengo ni kwa sababu ya hili kanisa, na kama hatutasimama kwa pengo ni kwa sababu ya umuji, hakuna kitu kitafanyika. Tutakuwa tunaimba miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu kitafanyika. Imefika kipindi tuweze kuonyesha asilia ya neno ambalo tunalifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani Mungu akaweka wazo ndani mwako na akakosa kuleta mtu ambaye atalitimiza. Kama Mungu akakuita kutoka kule nje na akaweka hiyo jukumu ndani mwako, lazima akaleta mtu mwenye atalitimiza. Lakini kwa nini vitu havifanyiki? Kwa nini vitu vinachukua muda mrefu? Kwa nini vitu havikamiliki ndani ya maisha yetu? Ni kwa sababu tumekuwa vipofu wa kiroho, hatuwezi tukaona. Tumefunga masikio yetu ya kindani, tumefungua masikio ya nje. Kwa hivyo tunasikia mambo ya nje kushinda mambo ya ndani yenye Mungu anasema.
Sikiliza, principle ya Mungu inabaki kuwa pale pale. Haijalishi mtumishi akafanya nini, haijalishi kanisa likafanya nini, lakini principle ya wokovu, principle ya Mungu inabaki pale pale. Ole wako kuomba Mungu akakuonyesha kile kitu ambaye amekuitia. Ole wako kuomba Mungu akakuonyesha ni assignment gani ambayo ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaogopa ni kwa sababu tunajua wakati Mungu anakuonyesha hiki ndio mimi nimekuitia. Kwa hivyo majukumu utaanza kuchukua kutembea nayo. Na kwa nini? Kwa sababu tunaogopa hizo responsibility, tunakaa chini tumenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu akaweka jukumu ndani mwako, kama Mungu akaweka jukumu ndani mwako, lazima atalifuatilia. Lazima atalifuatilia na atakulitimiza. Ni vile tu sisi tunakuwa na uovu ni kwa sababu tunaogopa majukumu. Tunakuwa na uoga ni kwa sababu tunaogopa majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Nehemia angekuwa na uoga, mji wa Yerusalemu haungejengwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye hakuwa anajulikana, lakini kuna majukumu yenye Mungu alikuwa ameweka ndani mwake. Kwa hivyo kama angezidi kushikilia uovu au kama angezidi kushikilia hofu ambayo alikuwa nayo, hakuna kitu kingefanyika. Kwa hivyo Mungu angekuwa anamsubiria naye anasubiria Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imefika kipindi tuweze kusimama katika pengo, tuweze kusimama na tumwangalie Mungu, tuulize Mungu, ni kweli ukaniita ukanifikisha mahali ambapo nimefika, ni kipi ambayo umeniitia? Ni majukumu gani ambayo unataka mimi nitembee nayo katika nyumba yako? Kwa sababu kuna vitu mingi sana zinasaidia kumilikiwa. Kuna vitu bado maadui zetu wamevikalia. Kuna vitu bado watu wamevishikilia vyetu ndani ya maisha yetu. Lakini kwa sababu ya hofu ambayo tuko nayo, hivi vitu havifanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali Wakristo tunachukua njia za mbadala. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu ambayo tuko nayo ndani ya maisha yetu. Ya hofu ambayo tuko nayo ndani ya mioyo zetu. Kama Yoshua angekuwa na hofu ndani mwake, Mungu hangezidi kumpa majukumu ambayo alikuwa anampea. Kama angekuwa na hofu ndani mwake, kama angekuwa na uoga ndani mwake, Mungu hangezidi kumpa majukumu ambayo alikuwa anampa. Na kama Mungu anakupea majukumu, kuna watu ambao amewaandaa ni kwa sababu ya kile kitu kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baada ya Nehemia kwenda kwa mfalme, mfalme alimpea watu ambao walikuwa wanasimama na yeye na kufanya kazi na yeye. Na kama Nehemia angenyamaza, kama Nehemia angezidi kukaa chini, angezidi kulia, angezidi kuomba vile alikuwa anaomba, angezidi kufunga vile alikuwa amefunga bila ya kumface mfalme, hao watu wangekuwepo na wangekuwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ilimpita mface mfalme. Na baada ya kumface mfalme, mfalme alimuuliza itafanyika kwa muda gani? Na akaweza kumpa material yote na watu ambao walikuwa wanafanya ile kazi. Kwa hivyo ndani ya maisha yako, jukumu ambalo Mungu ameweka ndani mwako, usitokaangalia kwamba huenda ikawa pesa zangu zitatumika, huenda ikawa nitagharamika, huenda ikawa kuna vitu nitavitumia katika rasilimali ambazo mimi niko nazo. La, kuna Mungu, kuna wale watu ambao Mungu amewatenga pembeni ni kwa sababu ya kile kitu kutimia. Kuna wale watu ambao Mungu amewatenga mahali ni kwa sababu ya kanisa kujengwa. Huenda ikawa Mungu ameweka wazo ndani mwako na kuweza kujenga kanisa, lakini unaogopa kusimama na kusema hili kanisa lazima lijengwe, hili kanisa nataka lijengwe, kwa sababu nasema nikisema hili kanisa lijengwe, haya majukumu wataweka ndani mwangu. La sivyo, Mungu amekuandalia watu watakaosimama na kuweza kujenga ile kanisa. Mungu amekuandalia wale watu watakaosimama kusaidia ule mtoto kusoma. Mungu amekuandalia watu watakaosimama kusababisha maisha yako kuendelea. Sisi Wakristo saa zingine tunafika mahali, pamoja na kwamba Mungu anatenda ndani ya maisha yetu, lakini tumekuwa wale watu ambao tuna ubinafsi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile vitu vyenye Mungu ameachilia ndani mwetu tunafaa kuvifanya, lakini kwa sababu ya hofu ambayo tuko nayo na kwa sababu ya ubinafsi ambayo tuko nayo, hivi vitu vimesaidia vikiwa vimekwama.
Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu wenye Mungu amewaita katika ile eneo hawawezi kuwa comfortable. Hakuna vile Mungu atakupea comfortability wakati anaona mambo hayaendelei. Mungu atazidi kuweka ile jukumu ndani mwako. Mungu atazidi kuweka hiyo uzito ndani mwako. Mungu atazidi kukuimbia kelele kila siku. Hiyo kengele itazidi kupiga ndani ya maisha yako. Lazima usimame. Kama Mungu akakuita katika kujenga kanisa, lazima usimame katika pengo. Kama Mungu akakuita kusimama kuweza kuwa mwombezi katika kanisa, lazima usimame katika hilo pengo. Kama Mungu akakuita kuwa nabii katika kanisa, lazima Mungu ataweka hiyo msukumo ndani mwako, na lazima siku moja utasimama useme Mungu akaniita katika hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ndani ya maisha yetu tukubali. Lazima ndani ya maisha yetu tukubali. Kuna nchi nyingi sana, kuna areas mingi sana katika kanisa bado haijamilikiwa. Kuna wale watu wanaumia mahali, kuna ndoa zimevunjika mahali, lakini kwa sababu ya hofu ambayo uko nayo, hiyo ndoa inazidi kuumia. Kuna mtu hana kazi, lakini kwa sababu ya hofu ambayo tuko nayo, huyo mtu anakaa bila kazi. Lazima tuweze kusimama katika pengo. Lazima tuweze kusimama katika pengo na kuweza kumiliki hivyo vitu ambavyo Mungu ametuitia. Ombi langu kwako asubuhi ya leo ni kwamba Mungu akupe ufunuo ndani ya maisha yako. Mungu aweze kuzungumzia mara nyingine tena, aweze kukuonyesha hili ndio eneo mimi nimekuitia, na nataka usimame kwa pengo, ni kwa sababu hili eneo. Ombi langu kwako asubuhi ya leo ni kwamba Mungu asimame na aanze kubadilisha maisha yako. Usije ukaona uzito ambao umeshikilia ndani ya maisha yako, hiyo hofu ambayo umeshikilia ndani ya moyo wako, lazima Mungu aweze kuiondoa na aweze kukupa hayo majukumu ambayo amekuitia. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Ndani ya maisha yetu unatenda. Ndani ya maisha yetu unatenda. Haijalishi imechukua miaka ngapi, haijalishi tumezeeka kiwango gani, haijalishi hiki kitu kimekwama kwa miaka mingapi, lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, kama ukamuita Yoshua kwa uzee ambaye alikuwa nayo na ukasema ya kwamba kuna nchi nataka Yoshua umiliki, najua kwamba umezeeka, najua kwamba miaka yako imeenda, lakini kuna nchi lazima zimilikiwe. Mungu ndani ya maisha yetu katika haya madhabahu, haijalishi vitu vimechukua muda gani, haijalishi imechukua miaka ngapi, haijalishi imechukua miaka ngapi, lakini kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu ambao unafuatilia neno lako na hata kulitimiza. Asubuhi ya leo ndani ya maisha yetu, kama kuna eneo katuliitia Mungu, kama kuna majukumu kaweka ndani mwetu, yasije yakafa kabla hayajatimia, yasije yakafa kabla hayajatimia. Kuna majibu ya watu ambao wameweka ndani mwangu Mungu, kuna majibu ya watu ambao wameweka ndani mwangu Mungu, hata moja lisije likafifia, hata moja lisije likakufa, hata moja lisije likapotea, ila Mungu unasimama na kulisimamisha tena, ila Mungu unasimama na kulirudisha tena. Wewe ni Mungu mwaminifu. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Unasimama na unarejesha, unasimama na unatimiza. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you. Kuna mwingine isipokuwa ni wewe Bwana. Haijalishi kwamba tumekaa miaka ngapi, haijalishi kitu kimechukua miaka ngapi, haijalishi kitu kimechukua miaka ngapi. The name of Jesus.
Asante Yesu.
Najua kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, na kwa hakika unafuatilia neno lako na hata kulitimiza ndani ya hekalu lako. Katika haya madhabahu kuna watu ambao unaanza kuwaponya sasa hivi. Kama ukatuita tusimame katika pengo.